Bamura babana Shirawadu Shirawadu. Mura tunaona. Mura tunagonga tu kwa juu. Bamura babana. Leo mura nitang'ang'ana kwa yale mafaili ambayo watu wengi mnayaruka ruka, lakini limekaa hapa mezani kwa muda mrefu kwenye dawati la Shirawadu. Leo nacheza nalo faili. Mura mtaniponda ponda kama nyanya, lakini bamura habana faili leo lazima nicheze nalo. Kama ilivyo kawaida, utaratibu ni kwamba tuko na Vodacom Tanzania, asilimia 25 za hisa unawezekana kabisa kwa ni mmoja kati ya wamiliki wa Vodacom. Namna ya kufanya mbona ni rahisi zaidi ya kumeza mate. Shenifahamu vizuri bwana mura, kwa sababu kila mmoja sasa anajua ndio habari ya mjini kwamba Vodacom ni habari ya mjini kuhusiana na swala zima la uuzaji wa hisa. Bwana, ni masuala tu ya kupuyanga na pesa tu mura na vitu kama kuonyeshana tu fursa. Lakini wakati huo huo mwanangu, mura tuna shushi yako na Coca-Cola, wakati una ukwaju mdomoni mura unainywea hapa hapa. Mura kwa sababu leo kuna kila sababu, kila kitu tunamalizana hapa hapa kwa sababu faili limekaa mezani kwa muda mrefu. Leo hachomoki mtu hapa mura. Tuna nani? Tuna watu wawili, mmoja mwimbaji, mwingine producer. Faili lao linaonekana faili Kongo, kila mmoja analisukuma sukuma tu. Kila mmoja analiogopa tu. Sasa mura nikasema vijana hawa wa Shirawadu wamepozwa. Kwa sababu faili la muda mrefu na watu hawaulizi. Na binti yuko kimya. Lakini mura tunakumbushana tu wakati unaenda kuyafukunywa haya mafaili pamoja na hali ngumu ya uchumi nchini. Huwezi amini mura, mpaka leo bado mshahara wa dhambi ni mauti.
Hello?
Mrahero, nani binti? Naongea na Maua Sama.
Yes.
Aya binti, uko wapi?
Nipo studio.
Ah, mra, studio gani mra upo? Studio hii ya wapi hapa? House of Talent.
Nani hapa pametaja kwa Barnaba.
Ah, mra, sasa ni sana hapo utoko kwa Emma The Boy mra, si ndio kiboko?
Ima?
Ndi, mra kuna usikii? Si ndio mwenzio? Mra taarifa ambazo tuko nazo za kunyapia nyapia chini chini kwamba ulipo wewe ndipo alipo Emma The Boy mra. Kama hata atakuwa nagonga viti hapa basi, lakini pia mnaonekana mpaka usiku wa manane bamura babana. Pamoja Bennett.
Amna, sio kweli.
Sasa mra wewe ndio tuambie ukweli mra, haya funguka.
Sijui alipo mimi. Nitakuwa labda nyumbani kwake. Sorry, kwani naongea na nani?
Amra unaongea na chuma chakavu kutoka dawati la Shirawadu mra. Bado hujapata habari tu ya mjini. Vipi binti?
Haya.
Watu wanasema mra mpo karibu sana.
Hamna bwana, mimi sijui. Mimi na Ima tunafanya tu kazi bwana. Unajua niko kazini kidogo na record. Sasa sina nafasi ya kuongea ya mambo kwa sasa hivi.
Ah, sasa mra baada ya muda gani tutakuwa na nafasi nzuri? Kama hebu tubonge mra. Kwa sababu mambo yametapaka tapaka kila sehemu, tena watu wanazungumza na kwake.
Maybe never. Sababu hizo story za Ima sio mimi siko na Ima.
Sasa mra utakuniambia kwamba yani hizi taarifa una watu wanaenda kuzisambaza sambaza kila sehemu, watu wanazisikia sikia tu kutoka kwenye vijiwe nongo mra nazungumza zungumza. Kweli mra kutakuwa mbona hawajasema kuhusu chuma chakavu, wanasema wewe mahaba ni
Sasa nasambaza tu, kwani nimekuwa mtu wa kwanza mimi kusambazia vitu vya namna hiyo? Yani sio kwamba mimi ni mtu wa kwanza ama yani watu wengi, ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mtu fulani lazima unakuwa appointed kama hivi, na ukishakuwa close na mtu tayari inakuwa hivyo. Kwa hiyo it doesn't mean kwamba vinavyosema vyote vina ukweli.
Aro, sasa mimi nadhani maelezo yanakuwa marefu. Wote hutaki kwenda straight to the point. Sikiliza, mra usinichoshe nisikuchoshe. Tafuta Emma The Boy sasa.
No?
Ima mra, kamuda kangu ni kachache. Kuna swali moja dogo tu chuma chakavu hapa. Mra unatoka na nani Maua?
Sijui, yani sijui chochote kuhusu hiyo habari. Kwa hiyo yani hata ukiniuliza nitashinda cha kujibu sababu sijui chochote. Unaelewa?
Sasa mra mpaka usiku wa manane mra mpo pamoja, watu wanajaribu kuangalia mmekaa mikao ambayo wakati mwingine zero distance bro, watu wanajaribu kuwaza kusema labda ni mara vidavi.
Of course muda mwingine tunarekodi. Hamna kitu kingine cha zaidi ya hapo, zaidi ya kurekodi. Wewe unajua mambo ya muziki yalivyo. Muda mwingine mnaweza mkatoka asubuhi, kwa habari ya kumrush mtu anapokaa au mkapita sehemu kwa sababu ni usiku mmetoka kula, isionekane ni sababu eti kwamba nyie mko kwenye nanilio kwenye mahusiano.
Sasa mra uvutiki na chochote kutoka kwa Maua Sama kweli, ukimwangalia binti kutoka juu mpaka chini, ukiachilia mbali sauti yake, mra unavyomwangalia pa kweli hakuna kitu kinachokuvuta.
Napenda tu muziki anafanya.
Aya, mra umeona muziki tu. Siga bebaki na roroni, lakini sasa mra isemwaro lipo, angalia bwana, wengi wanakataa kataa mwanzoni, baadaye baadaye anakujaga kufumuka hapa.
Hakuna kingine. Muziki tu.
Mara sawa, kwa kuwa faili imekaa kwa muda mrefu na wenyewe wamezungumza, sasa kilichobaki sisi yetu macho tu mbora. Kwa sababu wanasema mficha maradhi mauti itakuja kumuumbua. Tunayasubiria kwa hamu kubwa. Ila mra tunakumbushana tu, mshahara wa mwisho wa mwezi huu ndio tunakwenda nao mpaka Pasaka. Chuma chakavu.
Hatushindi.